News. Kikwete ndio kamuua Raila Odinga. Kikwete ndio kamuua marehemu rais wa Kenya. Samia alipata taarifa kama amelazwa, akaambiwa hospitali, wakajadili na Kikwete. Kikwete akawasiliana na ile hospitali wakamuua, kwa sababu Raila Odinga mheshimiwa alikuwa ameanza kuwa vizuri, amepata nguvu, anafanya mazoezi, anatembea, anafanya kitu kizuri, anafanya kila kitu vizuri. Kikwete kwamba tunaenda kwenye uchaguzi, Watanzania wamechachamaa, kuzima yote ya kina Polepole, ya kina Lissu, ya kitu gani, kupoteza muda mpaka msiba wote uishe. Wakenya, kamateni hilo nguruwe. Kikwete ndio ameua Odinga. Hilo mlijua kabisa 1,000,000. Nimepata breaking news na nimeambiwa niwaambieni. Huyo ni rais wa Afrika. Huyo ni rais wa Afrika ambaye tumemlilia. Na mnakumbuka tena nimeambiwa huyu nani? Wa Clouds. Huyu wa Clouds aliyekufa huyu. Yule bosi wa Clouds. Ilikuwa imefika kipindi kwamba hela alizokula kwa melazwa, hela zilikuwa zimeisha kama zinawaishia. Wakaomba serikali. Serikali ikataka ijue wapi ambapo amelazwa. Wakatajiwa mpaka hospitali. Kwa sababu alivyolazwa ilikaa muda mrefu hawajui amelazwa sehemu gani. Walipoanza kuomba msaada, kuomba msaada, mnakumbuka mpaka walianza kujiweka chini. Serikali ikajiweka karibu na familia, wakajiweka wajinga. Mnakumbuka Makonda alianza kujiweka matakoni. Jamani, tumuombee, anajifanya anamwombea, tumuombeleze. Wanasema kweli kikulacho kingoni mwako. Wao tena ndio wakawa wamemaliza. Huyu aliyekuwa mwanaume wake na Nandy. Wao ndio wamemaliza. Na hilo analijua 1,000% pia nani? Makonda. Kwa hiyo Odinga amemalizwa, ameuliwa na Kikwete. Hiyo ni breaking news kabisa. Kama inawezekana huyo kamateni ndio muuaji. Mnakumbuka kama alimuua Nyerere? Mnakumbuka kama ameua Magufuli? Mnakumbuka kama ameua Mkapa? Amemuua Mwinyi. Ndio hizi shina zake. Shina zake ni za kila Mafele. Shina zake kamweka mtoto wake Abduli. Hawa ndio sasa wako ile Sterling sasa ambayo amewawekeza. Na mtoto wake Ridhiwani analijua hilo. Kwa hiyo naombeni wa Kenya, mimi ni ile Chodangwa anaongea. Kikwete ndio kamuua dadi wetu, angekuwepo mpaka siku ya leo. Odinga. Ninaumia na nimeumizwa, naumia. Halafu ndiyo maana amezuia mpakani. Hajazuia leo, hiyo ipo kabisa mpakani toka muda. Wachadema wasivuke ili waliwe doria huku huku Tanzania, waanze kuliwa mmoja baada ya mwingine. Ndiyo maana akasimama jukwani akasemaje? Abadani hatuchanganyiki na nini, mchele na pumba havichanganyiki. Akasema abadani hatufanye upumbavu huo. Huyu amekuja ndio shetani, ndio shetani kaja na mwenzake huyo nani? Waole wa mtandao ndio hao sasa. Sasa je, huyu mwingine ataacha kusema kwamba Heche kapita kinyume cha nini? Ataacha kusema hivyo? Na wakati nasema tena mahakama napigiwa simu, mahakama nakuwa na kina nani Abdul hapa hapa. Wanapa maelekezo.
Na wanakuwepo, Ridhiwani anakuwepo, watoto wa Kikwete anakuwepo, wote wanakuwepo. Wameweka mpaka mapolisi wao ambao wanalipwa na serikali, na wao tena wanawalipa, na hawa ndio wanafanya kazi ya kuteka, wana bunduki, na hizo bunduki walikuwa wanakazana kwamba sijui nani hazijaletwa Tanzania. Aliye saini ni Momo. Mimi ningewajua hata majina yoyote. Momo ndiye aliye saini zile bunduki zitolewe bandarini pale, mtoto wake tena wa kambo, sababu Momo alikuwa ni bwanake na nani? Na Samia mara mbovu. Ndugu zanguni, usiolijua hii siri wangekuja kujua siri kama miaka labda hata Kikwete ameshakufa. Nimekuja kuambia Kikwete ndo kamuua marehemu ambaye amefariki hapo India. Fuatilieni, that is what it is. Huu mtandao ulivyokuwa ni mtandao, ni mnyororo wa ajabu. Wakenya poleni sana, nimesikitika, nimeumia. Na ukiangalia tena hao ndio waliomuua Anko Magufuli. Halafu Samia amekaa kwenye kiti cha mtu ambaye amemuua yeye na Kikwete.